Embu fungua Biblia ile Warumi 8:30. Is it 30? 30. Warumi anasema hivi, naye aliwachagua tangu asili. Tangu nini? Anasema na wale waliowaita na hao akawahesabia haki, na wale aliwahesabia haki hao akawatukuza. Emsoma tena. Anasema wale aliwachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliwaita na wakahesabia haki, na wale aliwahesabia haki hao akawatukuza. Mstari unaofuata, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Anasema hivi, Mungu akiwa upande wetu, who can successful against us? Hakuna. Mstari unaofuata, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia baadhi ya mambo pamoja na yeye? Baadhi ya vitu, mambo yote, right? Unasoma Biblia kumbe. Anasema anawezaje kushindwa kutukirimia mambo yote pamoja na yeye? Mstari unaofuata, ni nani atawashtaki wateule wa Mungu? Angalia sentence. Nani atawe accuse God's chosen people? Who? Who? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Kwa yoyote anayekutamkia makosa, ni nani ana uwezo huo? Kwa sababu Mungu pekee ndo mwenye kuhesabia haki, sio wanadamu. God himself. Okay. Lengo langu nataka uone, anasema sisi tumehesabiwa haki. Na kama tumehesabiwa haki, maana sisi ametutukuza kwa sababu ya ile haki iliyopo ndani. Kwa sababu mtu yote aliyekombolewa, kama nilivyokusomea pale mwanzo, ana privilege ya kuwa mwana wa Mungu, na hakukombolewa kwa ajili ya mtu, amekombolewa kwa ajili ya Mungu. Maana Mungu amekuhesabia haki for his own sake. Let me tell you people, tatizo la Wakristo wengi hata wanapofanya mistake na vitu vinavyotokea huko nyuma, wana lose confidence kwa watu kwa sababu the what happened. Nikiliza, watu ni watu, Mungu ni Mungu. Mungu ndio ana nguvu ya kukusaidia, sio watu. Watu hata uwaombe msamaha usiku na mchana, hata uwaambie haikuwa hivyo, wataamini wao ilikuwa hivyo. People are just people. But mwenye kuhesabia haki ni Mungu na sio wanadamu. Kwa usitegemee umekaa sehemu watu wanakuhesabia haki. Never focus kwa wanadamu mwenye mwili na damu, mwenye nyama na mfupa. Kwa sababu watu wa namna hii always ni watu wachache wamefanikiwa kukaa sehemu na kukusapoti na kukupush hata pale ambapo kuna mistake, watakwambia push yourself forward, endelea kuperfect yourself kupitia Bwana, endelea kukua ndani ya Bwana, usiogope, Mungu atakusaidia. Wengi ukishakosea wanaacha kukuhesabia haki, wanaanza kutafuta error. Kila unachozungumza kinageuzwa kinakuwa ni error, sio tena kizuri. Manake hao watu ukidili nao you'll fail kwenye maisha, you'll be a failure, big failure. Kwa nini? Kwa sababu anayekuhesabia haki ni Mungu. Nani wa kuhukumu wenye haki? Hakuna. Hii inamaanisha yeye amekutukuza, yeye amekuinua. Neno kukutukuza maana yake amesema and he share his glory with them. Good News amesema ana share utukufu wake na hao. You guys are good. I don't know. Do you understand? Mnajielewa sasa? Yaani imagine Mungu ana share glory na wewe. Ukisoma Good News, nani Amplified anasema he also glorified raising them to heaven dignity. Come on somebody. Yaani Yaani unasikia watu wanasemaga ile mtu huyo, yani bongo bahati mbaya. Ushasikia ile kauli? Sasa mimi nakwambia duniani bahati mbaya wewe. Yaani wanawake watu wanasema bongo bahati mbaya. Wewe duniani bahati mbaya. Dignity ya mbinguni, heaven dignity. If what else will you think about your life from today? Tunatamani kwa jina la Yesu Kristo this year ukaachieve vitu ambavyo hujawahi kuachieve, na kwenye familia yako kuna mtu ambaye kufikiria kuviachieve. You are the only creature. Na hautafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Hautazuiwa sio kusema babako sio alifanya nini akaishia njiani. Wewe alipoishia njiani wewe utamdouble, utamtriple. Are we together? Lazima ubadilishe ufahamu watu wa Bwana. Yaani macho nasema heaven dignity. Nikishajua hilo neno tu kwanza natembea kama, yani huwezi you will never touch me again. From today I am free from darkness. I am free from all the attack of this dunia. I am free kwa sababu gani? Heaven dignity. Nina share glory na Mungu. Yaani ukiniona mimi na Mungu hatuna tofauti. Yaani people wanapaswa wakutane na wewe. You are the chosen. Oh my God. Angalia unavyofikiria. Sometimes in life unafikiria kama mtu ambaye Mungu alimwacha for so long, kama yatima. Kwanza alisema sijawaachia yatima, amewapa na Roho Mtakatifu. Imagine mi uanze kunihubiria mambo sijui mimi ni nani. Heaven dignity, the chosen. Nina privilege zote. I have all the rights. All the rights. Do you have all the rights, right? Ya kuwa mtoto wa Mungu. Anasema sasa ule mstari wa 32 anazungumza something very profound there. Anasema yeye, imagine akasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Alafu akasema kwamba yeye, yani Biblia nani Paulo anasemaje? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe. Yaani maana yake hakumzuia mwana wake aje. Akasema bali alimtoa kwa ajili yetu sote. Anakosaje? Yaani kuna haja gani ya Mungu kufanya yote alafu asitukirimie mambo yote pamoja na yeye? Watu wa Bwana, kulikuwa kuna haja gani ya yeye kuja kutukomboa alafu tubaki bankrupt? Kulikuwa kuna haja gani ya kutukomboa alafu tubaki na matatizo mengi ya hii dunia? That was the waste of time, waste of energy, waste of money. Are we together? Jesus. Alafu kuna mtu amekaa sehemu anaona haya mambo hayawezekani. Ni kwako wewe, hayawezekani kwako. But let me tell you, yeye ambaye akumwacha, did not spare even his own son. Angalia good news alivyoandika. Yaani ameandika very very serious. But he gave him up for us all. He will not also along with him glorious give us all things. Imagine wewe unadili na kitu kimoja tu. Yeye amesema all things. Wewe unatafuta kupandishwa cheo. Amesema all things. Kupandishwa cheo yenyewe inakusumbua. Unakata tamaa. Imagine kupursue tu kitu kamoja, kuomba tu usiku kila siku unakata tamaa. Ah, leo siwezi. But hapa anazungumza all things gloriously give us all things. Are we together? Will he not also freely give us all things? Hem, tubaki hapo kwenye all things. Haupati all things because umeomba. Ni kwa sababu Mungu hakumspare even his own only son for you. Yaani maana yake alikuwa na mtoto mmoja huyu aliyebaki baada ya Adam. Hii inamaanisha principle ya kutoa cha pekee ulichonacho ni principle ambayo Mungu alitufundisha kwamba ukiifanya hiyo principle, uwe na uhakika utapata results. Kwa mfano, do you think sisi ambao tunaacha vitu vyote tunamtumikia Mungu, maana umeacha muda wako, umeacha a lot of things, familia, vitu vingi, mambo mengi. Yani kuna watu saizi, yani uhusiano wangu na watu wengine, hata ni familia, hawezi kuwa kama zamani, kwa sababu kuna vitu wataniita siendi, and they wanajua, sio visherehe sherehe, sio vya watu waliokufa, never. Sijui so hata sio wanaabudu tu, hata ile kwamba kusema kwamba sijui tu kamsherekee sijui mwaka mmoja miaka miwili. We have a lot of things to do in this life. Sijui birthday, yani unasamehewa before, nasema huyu birthday, nitakuwa busy, you know what I mean. Lakini kuna wengine usipoenda birthday zao wanakubeba moyoni.
But sasa utafanyaje? Hizo ni gharama. Unapotoa everything for God, kwa mfano, kwa nini Mungu asikulipe kwa sababu unachokifanya? Ndio maana Mungu gharama aliyoingia, maana kwa lugha nyingine ukasema Mungu aliondoa kila kitu cha thamani mbele zake. Cha thamani kilichobaki, vitu vyote vya thamani unavyo unasema si maserafi na makerubi na wazee 24 wanamzunguka, hawana thamani kama Yesu Kristo. Kwa hiyo inamaanisha katika hata mbingu yenyewe, mbingu hata kiti chake cha enzi hakikuwa na thamani kama Yesu, kwa sababu Yesu ndo alikuwa gharama kwake. Hivi wangapi hivi nyumbani kwako ni cha gharama? Usikute gari lako. Nyinyi wote mnafahamu, kama ni wazazi mnafahamu, mtoto wako ni wa thamani kuliko what you own. Si unafahamu? Huyo akipotea sio mchezo. Gari unaweza ukaitafuta mfukoni alafu baadaye ukaisahau. Sasa labda Mungu alikuwa anapima imani yako. Kwa sababu Mungu akijaribu kupima imani yako anaweza gari yako ikachukuliwa. Niliwahi kuhadisia, kuna mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa alienda kwenye Range Rover aka customize Vogue kwa jinsi anavyotaka. So unajua ile magari unaweza ukacustomize unavyotaka wewe. The only thing nje ni body tu. Huku ndani unaweza ukaweka kila kitu kinachoweza kuwekwa. Lengo lake alikuwa anatafuta luxury. Anasema alipoileta ile gari tu, baada ya siku mbili kaibiwa kwenye compound ya kanisa. Anasema siku ya kwanza moyo wake ukamuuma sana. Anafikiria hela alizopoteza kwenye ile gari. Siku ya pili akaanza kuomba, amani ya moyo wake karejea, afu na gari ikapatikana. Anasema alipoipata ile gari ndio alikuja kugundua ile gari haina thamani kwenye maisha yake kuanzia that day, na vitu vyote havina thamani. Akampa mtumishi mwingine zawadi, kwamba yeye Mungu alikuwa anajaribu kumuonyesha thamani yake ni kubwa kuliko Range Rover. Sijui unanielewa watu wa Bwana. Maybe ndio maana ukiweka kitu cha thamani sana kuliko Yesu kinaweza kachukuliwa, kuna probability hapo. Na usije kutulaumu. Ukiona mwizi hajakuibia maana yake wewe na Mungu mko vizuri. Are we together? Mwizi anaweza akaingia, unajua wezi ni wengi. Yaani una watu wezi tu, yaani anajisikia kuwa mwizi. Anaingia nyumbani kwako alafu anakutana cha kuiba, anaondoka, yaani anapiga upofu. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho wewe bado Bwana uko vizuri, usianze kulaumu Bwana. Mshukuru Mungu akuiba. Yaani na amekimbia na amekuogopa. You are powerful and you are dangerous. But katika ulimwengu wa roho, hebu angalia Yesu ambaye ni wa thamani, ambaye ameachiliwa na Mungu ili wewe upate all things. Yaani ni sawa sana mzazi ambaye nyumbani ana chakula kiwa kidogo anashinda njaa ili watoto wale. Hii inamaanisha Mungu angalia ubaba alionao watu wa Bwana. Angalia, imagine amemtoa wa thamani kutukomboa sisi ambao hatuna thamani na tuna matatizo mengi. Yaani imagine Mungu wakati alikotazama akichukua dunia nzima akatoka na Yesu. Bado Yesu alikuwa na thamani mara 1000 kuliko sisi. Baada akamchukua kwa sababu kwa Mungu thamani yake ni the way huyo mtu alivyo kwake wakati huo na the way anavyomwabudu, anamheshimu. But imagine wakati Yesu anapokuja duniani hapakuwepo na mtu hata mmoja alikuwa anamwabudu Mungu zaidi ya wale wawili Biblia iliwa mention walikuwa wakimuomba, Ana na Simeoni. Wengine wote walikuwa na mambo yao. Niliwahi kuambia, imagine kile kitabu cha before Yesu ajaja ilipita miaka mingapi? Miaka 400 ilikuwepo pale before Yesu hajakanyaga. Imagine miaka 400 hapakuwa na nabii yote, hakuna sauti ya Mungu yoyote, kwa dunia ilishapotoka. But imagine katika process hiyo hiyo bado Mungu akaja. Wewe unafikiri maombi yako watu waliombaomba sana? Hapana. Ni kwa sababu Mungu alipogundua saa imefika na maombi ya watu wanaomba huko duniani wawili, na hawakuanza kuomba miaka 400 iliyopita watu wa Bwana. Wito ulipokuja walikuwa kazi yao ni kuprepare. Na wale sote walisema Yesu azaliwe. Kazi yao ni kutengeneza mazingira ya Yesu kuoperate akija kwenye dunia, watu wa Bwana. Kwa sababu Yesu ana miaka 30 ya kukaa bila kutumika. Ilibidi maombi watu mwingine yamsaidie pale. Sio, unanielewa? Sasa Yesu alivyokuja akaondoka, Paulo anasema anashindwaje kutukirimia mambo yote pamoja na yeye, yeye ambaye hakumwachia mtoto wake. Kinachotuzuia ni mentality. Ndio maana nimeanza kule mbali na kuja na kuja na kuja. Kinachozuia ni mentality ya njia, mentality sijui sijaomba jana. Hizo mentality achana nazo kuanzia leo.
Kwenye mambo ya kukirimiwa mambo yote ya mambo achana nayo, watu wa Bwana. Si unanielewa? If you unataka kupursue na kufika mbali, kuna baadhi ya vitu acha kufikiria kuanzia leo. Anza kumfikiria Mungu katika ukubwa na uwezo wake, watu wa Bwana. Anza kumfikiria Mungu kama baba yako. Imagine baba yako alikuwa anajua unaruka ukuta, lakini akaacha kwa baba yako. Wakati unasoma unaruka ukuta, una disco au hujawahi? Niliwahi kuambia sisi tulikuwa tunaiba gari ya mayanko mmoja, tunaisukuma mpaka nje, tunaenda, tunarudi, tunaizima. Tunajua amelala, tunaisukuma tena, tunafagia, tunaweka mafuta eneo lile lile ambalo make sure hakuwahi kujua mpaka tujue kumhadithia tulivyokuwa wakubwa. Smart people. Ni yupi ambaye mzazi wake amewahi kumkataa kwa sababu ya kuchelewa nyumbani? Sheria ya kuchelewa nyumbani zilikuwepo, si unafahamu? Lakini kwa zina apply sana kwa wanawake. Ni kweli mwanaume kuna namna. Wadada saa 12 mwisho. Kama kwenye kwenu hazikuwepo, you are blessed. But mimi nimeziona sehemu mbalimbali. Saa 12 ikifika ni vita. Wanaume unafahamu, watakupiga piga makelele, watakuja saa 2, saa 3. Tuko Afrika, wewe usiogope. Kuna namna mwanaume Afrika. You understand, right? Lakini pia mwanamume ana nature kuaminiwa tu, unaelewa, ni mwanaume. Anaweza kujilinda, anaweza kupambana na vitu kadha wa kadha. Sasa mzee akifikiria mahari yake, utakuwa uolewe mahari, unajua kuna mguu hauna, lazima makini. Kila abiria lazima achunge mzigo wake. Sio unaelewa ninachokisema? But hebu chunguza maisha yako, ni kwa nini sasa, why do we not think about own everything kwenye hii dunia? Kwa sababu tunaamini kwamba kuna shida kwenye maisha yetu. Kwa sababu ukitaka kupursue maisha yako na ukitaka kuwa na nguvu kubwa kwenye hii dunia na ukitaka kukimbia kwa speed, moja ya kitu cha kwanza unatakiwa kurelax katika ulimwengu wa roho. Una relax how? Kwa sababu Mungu yuko upande wako, watu wa Bwana. Hakuna kilicho juu yako, manake hakuna kitasimama kwa kinyume na wewe. Yaani manake hakuna silaha itakayohukumu na hakuna silaha itakayofanikiwa kukupiga, watu wa Bwana. Hii inamaanisha ni technology Mungu alianzisha zamani na sio Marekani. Katika ulimwengu wa roho, hii inamaanisha wewe unapotaka kufikiria juu ya maisha yako, cha kwanza usifikirie maisha yako kwenye level ya dunia na mambo yanavyoenda kwenye dunia. Fikiria maisha yako kwenye level ya uungu na msaada aliyokupa na namna ambapo alisema anashindwaje kukirimia mambo yote pamoja na yeye. How? Embo before ya namba, fungua, I think ni ile 1 Corinthians 15:57. Kuna kitu aliandika pale. 1 Corinthians. Anasema hivi. But anasema lakini Mungu ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia neno ushindi. Hatupate ushindi kwa sababu tumefanya sana. Tunapata ushindi kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema but thanks to be to God who give us victory. No, he will give. No, hajasema he will give us. Hajasema he will give us. Hakuwahi kusema hiyo kauli. Hakuwahi kusema atatupa. Anasema anatupa. Ametupa ushindi. Ametupa, atupae kushinda. Maanake kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. As a conquerors through nani? Our Lord Jesus Christ. So every time tukiwa mbele zake, as long as Jesus is alive, we are victorious. Kwa maana yake chochote tunachopaswa kukirimia atashindwaje kutupa? Kwa sababu alishatupa kupitia Yesu. Hii inamaanisha my mind. Sikiliza, kinachotusumbua sio maombi. Kwa sababu watu wengi wakishajua wanaenda kuomba. Mungu hataki uombe kwa sababu umejua. Anataka uishi ulichokijua na uombe kwa jinsi unachokijua. Yaani maana yake ukishajua, cha kwanza akili yako inabadilika kwamba mimi kuanzia leo siwezi kushindwa na chochote. Maana yake sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya matendo yangu, sio kwa ajili nimetoa sadaka au sijatoa. Ni kwa sababu Kristo alishatoa, alishafanyika sadaka for me. Nashindwaje hili jambo? Nashindwaje kufungua hii kampuni? Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana. Nashindwaje kurani maisha yangu, watu wa Bwana? How? Why Kristo amenipa ushindi, nimepata ushindi kupitia Kristo. Nashindwaje kufanikiwa kwenye all things? Rudi pale. Wangapi wakiongea mipango ya maisha yao wanaongea kiasi hichi? Hizi ndio story kuzungumza kwenye familia yako juu ya mipango mlionayo. Mimi nimezoea kupita maeneo hatarishi. Yaani Zamani nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa siku hizi tu sina muda. Sehemu nikiambiwa kuna wezi ndio nilikuwa natembea kwa miguu usiku saa 6. Nilikuwa na test imani yangu. Nilikuwa na test ya maandiko yanafanya kazi. Kwa maeneo hatarishi ndio nilikuwa napita. Na mpaka leo napenda kwenda maeneo hatarishi au kufanya vitu vya hatari hatari. Sio, unanielewa? But wewe ukishasikia mtaa fulani kuna wezi, ukatishi. Utaelewaje sasa wewe ni victorious? Wewe ugusiki. Ukisikia sehemu kuna giza wachawi, kanue kiwanja hapo. Kwa sababu baada ya muda utaona vya kwao. Utapanua na vile vya kwao. Tatizo mnielewi. Ukiona sehemu kuna mgao kienyeji, kama una kiwanja cha square meter 500, alafu cha kwake 1000. Count yourself una square meter 1500 kuanzia siku hiyo. Nenda kanue ile 500 kwanza. Sio, unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Giza na nuru havikae pamoja. Kimoja lazima kiondoke, na nuru haijawahi kushindwa na giza. Now you know. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Kwa hiyo huu ndio utaalamu namna ya kufanikiwa kirahisi duniani ni kutafuta sehemu kwenye giza. Kwa hiyo kama kuna shamba eka moja umepata, alafu na eka 10 nyingine ya mchawi, wewe una eka 11 officially. Kwa sababu bei utaamua wewe. Mchawi hawezi kukupangia bei. Sijui mnanielewa watu wa Bwana. Tatizo ni mentality ya Ukristo tulionayo. Mtu anatembea, anaenda tu, mimi siwezi nikawa naenda sehemu, huwezi kuniambia mimi nasafiri tunaweza kuomba Mungu atulinde. Mimi nalindwa all the time. I'm victorious. Hatuwezi tukalala usiku tu maombi ya ulinzi. Are you sure about your life with Christ? Na wapiga upofu wezi waje. Shida mnawapiga upofu watu ambao wanatakiwa muokoe. Niliwahi kumhadisia mtu nikamwambia tuliwahi kumfungia mwizi. Yaani kuna Arusha kuna sehemu tulimkuta mwizi store. Kwa hiyo akafungiwa huko, tukamfungia huko. Tumemkuta asubuhi. Tukamfungia. Tukamwacha mpaka jioni. Sio, unanielewa ninachokisema? Kwa hivyo rudi tukamwacha tena mpaka asubuhi. Afu asubuhi tukamfungulia. Alafu tukamtangazia msamaha na kumshauri maisha anayoishi sio. Sio, unanielewa? Hatuja discuss muda wa kumfungia. Kwa sababu ulitaka kwa store pale inabidi ukae. Are we together? Yule jamaa ameokoka mpaka leo anafanya kazi kwa huyo anafanya kazi za anko wangu huyo huyo aliyemfungiaga. Ni mshikaji wake. Sio, unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Yaani mpaka leo ndio rafiki yako ni mtu wake anampigia simu, mpaka alipooa akamsaidia mahari sio na nini. Yaani imagine tulimfungia. Na mimi alifungiwa siku moja nzima mpaka kesho yake asubuhi na siku nyingine mpaka ilikuwa ni masaa kama 36 hivi. Alikaa kule store. Alafu akamuuliza alikuwa anataka kuibania sasa baiskeli. Akamnunulia na baiskeli. Akamwambia hii baiskeli tumekuleta hapo ukija kufa. Akamwambia basi, akaenda mnunulia baiskeli. Akamhubiria pale, maana ameokoka. That man mpaka leo ni driver wa hiyo familia. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Ni mtu ambaye umwambii kitu. Hii maana yake ni kwamba kilichomfanya akaokolewa, kilichomfanya apone, alienda kwenye light, akakutana na msaada. As simple as that. Sina uhakika na wewe. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana? Ungemfumua na mguu wangu. Let me tell you. Nataka tukaombe. Leo siku yetu ya 9. Leo unaondoka sasa hivi tu. Ili usitafute sababu ya kutosherehekea Pasaka. Okay. Nataka tukaombe. Hivi kweli Kristo anashindwaje kutusaidia? Mungu anashindwa kutusaidia, aliyemwachilia mwana wake. Unajua ile andiko mimi nakuja kulifundisha siku nyingi. Tutaendelea siku tukikutana Jumapili ijayo. But let me tell you. But nimestaki hapo sasa na maandiko mengi ya kukubwa, but Roho Mtakatifu ameniachilia kwa sababu watu wengi sana tunashindwa na small things wakati tunatakiwa kuwa na mambo yote. Yaani maana yake kuna watu wanaogopa hata kufikiria vitu vitano. Anasema hii mandazi yenyewe haijaanza kuuzika. Nafikiria nani kalmati. Sio unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Nisikilize, huwezi kufanikiwa kwa kuwaza kitu kimoja tu. Yaani huwezi. Nataka Mungu akupe understanding ya kuelewa all things inamaanisha kwamba unapaswa kufikiria kila kitu na kila kitu kifanikiwe. Miaka nyuma tulikuwa tunataka usimame, ndio maana tukataka hatutaki uze karanga, hatutaki uze mandazi, hatutaki uze kalmati, hatutaki uze nini? Cutlets. Sasa cutlets maana yake ni nini? But nyinyi mnajua wenyewe. Sije kule vitu siku nyingi, yaani I wish ni vile tena. Maana kuna mwindi mmoja kwa ananipaga zamani. Sasa imagine, huo ni mfano tu. Imagine katika ulimwengu wa roho, kwenye brain ya watu wengi kwenye kanisa hawaamini kwamba unaweza ukaamini biashara 10 na zikasimama kwa wakati mmoja. Hawaamini. They don't believe. Nikuulize swali. Hebu angalia kanisa lilivyo. Kanisa ni department ngapi? Na kila kitu kinatakiwa kisimame. Alafu una deal na human beings. So mitambo. I'm trying to You're not hearing. Yaani kanisani kila kitu kinahitaji hela. Kila kitu mtu anasimamia, sio mitambo. Alafu nyinyi mnaniambiaje kama Mungu kanisa lake ameweka kwa style hiyo? Alafu Mungu amekuacha tu odini la kitu kimoja. Okay. Where do you think hapa tunapongoza makanisa kila kitu kimefanikiwa? Vingine havijafanikiwa. Tena vingine ukianza kufanikiwa vinaharibika. Mnaanza mwanzo. Mkikaa kikao leo, wiki ijayo wako vizuri. Wiki inayokuja tatizo. But inatakiwa leo kufanikiwa. Huwezi ukafuta hicho kitu. Anayesimama ndio ana thamani kubwa kuliko anayemwimbisha. Kwenye maisha, cha kwanza, ukiwa kiongozi wa biashara, wewe ndio unatakiwa kusimama, sio biashara. Hii inamaanisha huwezi kusimama kama ufahamu ushindi wako haupatikani kwenye biashara, unapatikana kwa Kristo. Na kwa Mungu wewe ni manukato. Na kwa Mungu wewe ni royo. Kwa Mungu wewe ni umehesabiwa haki, umefutiwa kila kitu. Maana yake una operate kama mwenye haki wa Mungu. Na nilisema mwenye haki maana yake kwa sababu unaishi kwa imani. Kwa sababu ukishaishi kwa imani hauna chochote kingine. Kwa Mungu anakuona kama you are bankrupt. Unamwamini yeye tu. You are not hearing me. That's why kuna the word faith. Sasa nimeelezea faith, umenielewa. Ukimwamini Mungu anagundua kwamba hauna msaada mwingine. Yaani unamwambia Mungu hata hela sina. Yaani Mungu, you are the only one I believe in this matter. Na ndio maana Mungu akikuangalia kwa sababu unamwamini, anakuona kama mtu aliyeishiwa kila kitu. Anakuona you have him only. Sasa watu wengi wanafikiri Mungu anaangalia hela zako. Let me shock you. Ukiwa na imani kubwa, Mungu angalia what you own. Hata siku moja ana interest. But akigundua kuna thamani cha thamani sana ndo anakifuatilia. Ngoja nikupe codes. Spiritual codes. Usijisikie vibaya, lakini ukiona hela ina thamani kwako sana, ndio maana Mungu kila siku atakupush upush au utoe hela alafu airudi. Anakufundisha kumwamini na kuondoa fedha kama sehemu ya thamani. But siku fedha sio thamani kwako, ukifanya anything small kina happen. Okay, hiyo ni spiritual code nimewapa. Ukiona nyumbani kwako mtoto wako ni wa thamani kuliko Yesu, watoto watanisamehe tu hapa. Hii inamaanisha kwani Abraham, Mungu alienda kwa nini? Abraham alikuwa na kila kitu. Alienda kumwambia ampe nini? Mungu hakupimi kwa kitu kilicho thamani kwako. Kwa sababu kama hakina thamani utakitoa tu. You will never even like you don't care. Unaweza ukatoa tu. Ndio maana siku zote Mungu anafuata kitu cha thamani kwako. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, angalia sana vitu unavyothaminisha, watu wa Bwana. Make sure imani yako ina thamani sana, kwa sababu akiipima hiyo, akiikuta iko sawa sawa, kila siku anazidi kukutukuza na kukuinua usiku na mchana, kwa sababu imani yako inapozidi kupimwa inazidi kuwa strong kila siku, watu wa Bwana. Inamaanisha kumwamini Mungu kwa level ya juu ni kumwaminisha kwamba Mungu you have nothing. Na unajua ndio maana ukimwamini Mungu actually maana kumwamini Mungu ni kama Abraham. Hakuwahi kuelezea mali anazozi own. Yaani maana yake Abraham, he was nothing before God. He had nothing before God. Kwa maana Mungu akaona, kwa sababu Abraham ana chochote ila ana mtoto mmoja tu anaitwa Isaka, ndio cha thamani. Akagundua vitu vyote kwa Abraham havina thamani. Nikimwambia nipe ng'ombe, kesho asubuhi ananipa tu, hala afikiri. Unajua faith, watu wengi nikitafsiri mnakuwa muelewi. Faith maana yake ukimwamini sana Mungu ni kama una chochote. Maana yake you don't have anything in maisha yako. That's why ndio siku utagundua hata shetani ana interest na vitu vyako. Ndio maana utagundua shetani ana interest na afya ya watoto wako nyumbani. Ana interest kwa sababu amegundua sio mambo yanayokusumbua. Wale ambao mnaogopa kuumwa kila saa unakula kula vitu ili usiumwe. Kwa sababu kama afya yako ni ya thamani kuliko Yesu, you are in trouble. Ndio maana malaria haziishi usiku na mchana. Ukitoka malaria typhoid, typhoid dunia leo. Ukitoka typhoid sio una blood infection. Maana siku hizi madaktari wanaita blood infection. Imekuwa maarufu siku hizi, hawajui unachoumwa. Wanasema tumeona tu infection ya blood. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiumwa tu kidogo, cha kwanza unaanza kutafuta madawa, unaanza kutafuta msaada. Sikilize watu wa Bwana. Kuna siku umwa iambie afya, maisha yangu inabidi yaendelee. You are wasting my time. Nilale hapa kitandani nijifunike na blanketi. You are wasting my time. I will wake up in the name of Jesus, na nitaenda kwa jina la Yesu kufanya kazi. Nitaomba, nitafanya kila kitu, sitakusikilizia. Kuna mtu anaonyesha nini? Lazima ujifunze kutokusikilizia maumivu yako. Ndio siku maumivu yatakosa interest na wewe. Are we together? Are we together? Wangapi usiume malaria in Jesus name?
Kamate mbu, muokoe kwa jina la Yesu. Mfanyie na deliverance. Una power ya kumwambia mbu, kwa mamlaka niliyopewa, nimepewa kukumiliki. Wewe hupaswi kuniletea malaria. From today I command you in the name of Jesus Christ. Mimi ndio mmiliki wako. Biblia inasema Mungu alisema ameumba ili umiliki na kutawala vitu vyote vitambaavyo. Sijui mnanielewa ninachosema. Shika mbu, kamata. Ninyi hamnielewi watu wa Bwana. Muokoe mbu. Mwambie mbu, wewe mimi ni bosi wako. Cha kwanza, malaria hapa no, katika jina la Yesu Kristo. So hapa tu mtaani kwangu sitasikia mtu anaumwa malaria because unaishi na huyu ni mfalme wako. I command you and I control you in Jesus name. Alafu unaminya unamtupa hapo chini. Ndio ushamdeliver. Si unanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Maana mbu wa hata wakung'ate. Mimi siogopi ng'ata na mimi siwezi kupata malaria. Huu ni ukweli. Deliverance nishafanya. Are we together? Are we together? Sasa nisikilize. Nishamshikaga nyoka. Nikamwambia nyoka, kuna watu walisema kuna nyoka, mimi nikamkimbilia nikamkata. Sababu siogopi nyoka. Nikamwambia nyoka, kiherehere chako hautanigusa popote. Kila ukiniona I'm your boss. Sio unanielewa? Ndio maana mimi nikiona nyoka siwezi kukimbia. Nitamfukuza au nitamkamata. Lazima aheshimu mamlaka ya Mungu. Ile eneo la kwake. Kama alienda bustani ya Eden, Biblia imesema tumepewa mamlaka ya kumkanyaga. Adamu hakupewa, mimi nayo. Unao unayo kwa jina la Yesu Kristo. Alafu kuna mtu anamwona nyoka kama monitoring spirit. No, nyoka ni nyoka. Kwanza mmoja, ngoja let me tell you people. Katika ulimwengu wa roho jifunze kutozingatia ujinga ujinga wa shetani. Mara si umeona kuna sijui kitu kimekaa ukutani. Mkapika chakula ule huko. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Baada ya muda huo hizo stress zote zinaisha. Sio mjusi ukafanyaje? Sio paka sio ameingia wapi? Tena unaambia ukijisikia utaondoka. Sio unaelewa kusema watu wa Bwana. Learn how to ignore nonsense za giza. Ndio namna ya kuzishinda, very simple watu wa Bwana. Devil ni kama ana tabia kuchokoza chokoza watu, kutaka kuangalia nini kinachoendelea. Akigundua tu ni kama trap, unamwogopa, anakukamata. But katika ulimwengu wa roho, never fear evil. In Jesus name. Make sure stand on your faith and make sure mjusi ni mjusi kuanzia leo, nge ni nge. Sio unaelewa kusema chochote unachokiona kwenye hii dunia, wewe una mamlaka ya kutawala. Nataka ukatawale kila kitu kwenye maisha yako. Are we together?